Funika macho niombe. Mungu, ninakutukuza, sema na mioyo yetu tena asubuhi ya leo. Tuko tayari e Bwana, useme na mioyo yetu. Tuko tayari utuhudumie. Sante kwa uaminifu wako, sema na mioyo yetu e Bwana. Sisi tulioko hapa na wale ambao wanafuatilia kwa njia ya mtandao, unavyosema na sisi tulioko hapa, sema na wao mahali waliko. Sifa na heshima ni za kwako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kanisa tuseme amen. Sasa kipengele tulicho nacho leo, kama una daftari, una kalamu, na kama una uhuru wa kuandika, andika. Ijue nguvu ya sadaka. Ijue nguvu ya sadaka na namna inavyoweza kupambana na mazingira yanayosimama kuzuia kesho yako. Ijue nguvu ya sadaka na namna inavyoweza kupambana na mazingira yanayosimama kuzuia kesho yako. Ni kipengele muhimu ambacho unahitaji kusikiliza. Ijue nguvu ya sadaka na namna. Achia tu hapo hapo, mtu wa Mungu, achia hapo hapo. Ijue nguvu ya sadaka na namna inavyoweza kupambana na mazingira yanayosimama kuzuia kesho yako. Andika kitabu kile cha Mwanzo, na nitaomba tusome pamoja Mwanzo sura ya 25. Mwanzo 25. Mwanzo 25, ule mstari wa 21 mpaka wa 23. Mwanzo 25 mstari wa 21 mpaka wa 23. Msaidia anayeangalia yaliyomo apate kitabu cha Mwanzo. Kama tumepaona sema amen. Aya, tusome kwa sauti kubwa, twende. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake. Naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Rudia tena mstari wa 23. Bwana akamwambia, kwa sauti kubwa tusome turudie. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka unisikilize. Kuna kitu Mungu anataka tujifunze ambacho kitatusaidia. Amen. Na maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa sio kwa kukosa maombi, sio kwa kukosa elimu. Elimu tunayo, lakini kuigeuza elimu iwe maarifa. Ndiyo maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa na sio maombi. Na nakumbuka tulipokuwa kwenye semina ya walimu kule Dodoma, kuna kitu mwalimu alikisema ambacho kilitutafakarisha na nikakipenda. Akasema, jaribu ufikiri Yesu na shetani wanaamua kufanya debate. Wote wanakuja hapo wanafanya debate. Yesu alete matajiri alionao, Shetani alete matajiri alionao, alafu kila tajiri aje na rumbesa la mapesa yote alionayo, kama ziko benki zote watoe. Kila tajiri wa upande wa Yesu na upande wa shetani wote walete hayo magunia ya pesa walionayo. Mwalimu akasema hivi, uwe na uhakika shetani atamzomea Yesu. Kwa nini? Waliofanikiwa leo, hata ukifanya research, matajiri wengi sio Wakristo, sio warokore. Kama unafikiri Natania, unaona tu hata hapa tulipokuwa tunachangishana madirisha, wangekuja wale wenzetu wangesema mimi madirisha 10, kwake sio issue. Lakini sisi tuliookoka, moja ya kitu ambacho shetani anapambana nacho ni success kwenye kingdom, mafanikio kwenye ufalme. Anajua tukifanikiwa kwenye ufalme tutaupeleka ufalme au tutaeneza ufalme wake, na shetani hayuko tayari. Na ndio maana anawafanikisha wale wengine shetani anawafanikisha watu wake kwa ajili ya kingdom yake. Na wale wa kambi ile inapokuja kwenye swala la ufalme wao hawajihurumiagi, wanatoa bila kuangalia chochote. Na sisi tuliookoka, hakuna kitu ambacho shetani anapambana nacho kama kufanikiwa sisi tulioko kwenye kingdom ya Mungu. Anapambana nacho sana, kwa sababu anajua huyu akifanikiwa ufalme wa Mungu umefanikiwa. Huyu akifanikiwa hatutahitaji tena kuimbiana mpaka mapambio kujenga kanisa. Mtu mmoja tu anaweza kusema mimi madirisha yote natoa. Lakini adui anabana watu kwenye kingdom. Na mwalimu akasema kama shetani akisema Yesu leta watu wako na mimi nilete wa kwangu, alafu tuone ni watu wa nani wamefanikiwa zaidi. Akasema mwalimu wa Kristo wangekuja na mariboro vya pesa. Si unafahamu mariboro? Na wangeona wamefanikiwa sana. Alafu watu wa shetani wangekuja na magunia ya pesa, magunia marumbesa ya pesa. Kwa nini? Wao shetani hana shida nao, hata wakifanikiwa hana challenge, hana shida yoyote na wao. Lakini sisi watu wa kingdom ndio shetani anapambana na sisi kweli kweli. Adui anapambana na sisi. Ni kweli tunasema Yesu ni Bwana, lakini mfukoni mambo sio mazuri. Na kama unafikiri natania, mwangalie uliyekaa naye, mtazame usoni. Tufanye zoezi kidogo, mtazame usoni. Mwangalie usoni alafu fanya anachokuambia, mwambie lo, nikopeshe milioni 50. Ukiona hajacheka hata uhakika wa kula kitoka ibadani hana. Amesemaje? Alafu mwambie na wewe tunavyokufahamu huna. Na ndio maana sasa tunasema moyo wa mwanadamu ni nini? Ni kichaka. Usione suti aliyovaa, ana madeni kuliko hata wewe. Usione gari aliyopaki hapo nje, inawezekana ni ya mkopo, ana marejesho. Haleluya. Mpe mkono jirani yako, mwambie Bwana akusaidie tu hivyo hivyo. Na ukiona acheki uwe mwelewa. Yaani hata hapa anawaza anayemdai akitoka ibadani amemwambia atamtafuta. Nilienda familia moja, baba yao ameshakufa, afa aliacha deni. Kwa ile familia wakawa, tulipofika muda wa kuomba, wakawa naomba, Baba, katika jina la Yesu, Baba achilia hata ajali kwa huyu anayetudai, afe Baba, ili asiendelee kutusumbua sumbua, tuwe tumevuka hilo deni. Nikasema kumbe watu mnaombaga maombi ya ajabu. Na Mungu akampa maisha marefu yule anawadai, alafu akampa na upako wa kuendelea kuwadai kwa nguvu. Bwana asifiwe. Dawa ya deni ni kufanyaje? Kulipa. Na ndio maana sasa unahitaji maarifa. Amen. Mwambie jirani unahitaji maarifa. Haleluya. Kwa hiyo asubuhi ya leo nataka tuangalie nguvu iliyoko ndani ya sadaka.
Inavyoweza kupambana na mazingira yanayozuia kesho yako. Kuna watu tuko hapa, kesho tulizonazo tunatakiwa kuwa viongozi wakubwa kwenye nchi hii. Wengine kesho tulizonazo tunatakiwa kuwa matajiri wakubwa hapa Arusha na Tanzania na Afrika. Mwingine kesho ulionayo unatakiwa kuwa na kampuni ambayo ni worldwide, kwa sababu haileti picha. Makampuni karibia mengi ni ya watu kutoka nje, ndio yanapenya kimataifa, lakini hakuna, ni wachache sana wa Afrika au wa Tanzania ambao anaweza akafungua kampuni Tanzania ikapenya worldwide, ikawepo Uganda, ikawepo Somalia, South Africa, USA, India na mataifa mengine. Ni wachache. Na wengi tulioko hapa tunafanya kazi kwenye makampuni ya wanadamu kama sisi, lakini wa mataifa jirani ambao wameanzisha vitu vikaenda worldwide vikafika na Tanzania. Kwa nini usiwe wewe ambaye una kampuni ambayo utaifungua na Marekani waajiri na wazungu wajifunze Kiswahili kusema bosi sikamo, sio shikamo, bosi sikamo. Inawezekana, mwambie jirani inawezekana. Saidia kumtikisa, kikasirika ataniona hapo nje nitajieleza. Mtikise, mwambie inawezekana. Kwani Mungu alimwambiaje Ibrahim? Alimwambia toka wewe nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa, nitakubariki nawe utakuwa baraka, nitakufanya kuwa a great taifa kubwa. Manake utaenea kila mahali. Kwa hiyo unapoanzisha kitu chochote kile, usiwaze mipaka ya Arusha, waza zaidi ya mipaka ya Arusha. It is possible. Tunaenda pamoja. Na nataka ufahamu kesho ulionayo. Kuna mtu uko hapa, kesho ulionayo ni zaidi ya vile unavyojitazama wewe, ni zaidi ya unavyoangalia tu mitatu wa Arusha tu unaishia hapo. Unaangalia Njiro, unaangalia Sanawale, Unaangalia kwa Mlombo, haleluya, unaangalia sijui kwa nani, unaishia hapo. Lakini maandiko yanasema mawazo nayowazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Mungu ana bigger picture juu ya kesho yako, lakini anashangaa picha ulionayo wewe unawaza tu Njiro. Mungu anasema huyu hajanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu adui anaijua kesho yako, unashangaa upinzani anaokuinulia ni wa studio. Mwambie jirani, upinzani wa studio. Unaujua upinzani wa studio au vita ya studio? Ni vita ambayo unajitazama usema, mbona hao wanaonipiga vita, yani level zao hazifanani na level yangu, wao wako mbali, mimi niko chini, wanatafuta kitu gani kwangu? Hiyo ni vita ya studio. Hawakupigi vita wewe, wanapiga vita picha walioiona kwenye kesho yako. Wakati wewe unajiona ni mdogo, unajiangalia kwenye level ya Njiro, adui akikutazama hakuoni kwenye level ya Njiro, anakuona kwenye level ya kimataifa. Jaribu utafakari pamoja nami. Umewahi kuwaza Herode amekasirikia katoto kanakoitwa Yesu, bado kananyonya, kanavalishwa na pampers, bado kanalia mwa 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 mwa. Kuna mwanaume ni kiongozi wa nchi, anaitisha cabinet, wanadiskasi namna ya kukamaliza katoto kanakovalishwa pampers. Elaborate, discuss. Jaribu fikiri ni wewe umeitwa kwenye hicho kikao. Herode anaeleza kuna mtu ni threat kwetu. Wanamuuliza mzee nani? Asema kuna katoto kamezaliwa Nazareti. Ah, mzee, katoto? Mzee katoto. Mzee anasema nyie mnaona katoto, mimi nimeona nyota yake. Msema mimi nimeona nyota yake. Mwambie jirani, wewe unajiona mtoto ila wao wameona nyota yako. Mwambie kwa sauti, wewe unajiona mtoto ila wameona nyota yako. Alafu mwambie kwa sababu hiyo watakupiga vita ya studio.
Haleluya. Sema amina kama mnanielewa. Alafu mtazame jirani muulize, unaijua vita ya studio wewe? Anasemaje? Haijui. Endelea hivyo hivyo usijue. Haleluya. Sasa kwenye habari ambayo nimekusomea habari ya familia ya mzee Isaka. Isaka alioa kama wanaume wengine tunavyooa, na alioa mrembo anayeitwa Rebeka. Na maandiko yanasema kwenye huu ukoo walikuwa hawaoi wanawake tu ili mradi wanawake, walikuwa wanaoa wanawake wazuri. Na maandiko yanasema Rebeka alikuwa mzuri kama mama yake na nani? Na Isaka. Na ndio watu wakasemaga wanaume huwa tunaoa wanawake wanaofanana na mama zetu. Kwa ukiona umeolewa na huyo baba unafanana na mama yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mke wa Isaka alikuwa akitembea, unabaki unaimba Bwana Mungu naasha, mpaka uwe na D mbili ndio utanielewa. Manake alivyokuwa mzuri, unabaki unaimba uumbaji wako Mungu unanishangaza. Sema haleluya. Lakini walipoingia kwenye ndoa, maandiko yanasema tumbo la Rebeka lilikuwa limefungwa, hakuweza kuzaa. Na Isaka akaamua kwenda kumuomba Bwana kwa ajili ya Rebeka mkewe. Na alipoomba kwa Bwana, Mungu akamfungua Rebeka tumbo, akabeba mimba ya watoto mapacha. Baada ya Rebeka kubeba mimba, maandiko yanasema wale watoto mapacha walianza kupigana ngumi wakiwa tumboni kwa mama yao. Kwa mama anasikia vitoto vinafinyana, vinapigana mateke ngumi. Anamwambia darling, habi, anamuita Isaka, mzee, hebu njoo usikilize. Ah, we Rebeka na we nini? Asema si hao watoto wanagombana. Ambia mama na we naye au umezeeka, wanagombana. Ambia njoo. Isaka anaenda anaweka sikio kwenye tumbo la Rebeka, anasikia wanavinyukana mateke. Haleluya. Hawa jamaa hawa ugomvi wao umeanzia wapi? Isaka kile kitu kikamuumiza, akasema Mungu, nimekuomba unipe watoto. Nimefurahi kwamba mke wangu amebeba mimba, lakini vitoto ulivyonipa vinaanza ubondia, wanaanza kuwa kina Mwakinyo tangu tumboni. Hilo jambo likamuumiza, akarudi tena mbele za Bwana kumuuliza Mungu kwamba mambo haya maana yake nini. Alipoenda kuomba, maandiko yanasema Mungu akamwambia Isaka, hao watoto usiwaangalie kama watoto wa kawaida, ni mataifa mangapi? Elezea. Mungu anakuambia mke wako hajabeba watoto wa kawaida, amebeba mataifa mawili. Alafu Mungu anamwambia Isaka, taifa moja litakuwa hodari kuliko la pili. Alafu anamwambia si tu kwamba ni mataifa, hao watoto ni kabila mbili za watu, kabila moja litakuwa hodari kuliko kabila la pili. Alafu akamwambia cha tatu, akamwambia Isaka, hao watoto mkubwa atakuwa mtumishi wa mdogo. Tunaenda pamoja. Maandiko hayasemi kitu gani tena Isaka alisema. Maandiko yamenyamaza. Maana yake hicho alichoambiwa Isaka hakukifurahia. Tunaenda pamoja. Ukienda ule mstari wa 24, angalia mstari wa 24, hauoni tena Isaka akiendelea kuomba au Isaka akisema chochote kile. Unaona tu maandiko yanasema siku zake za kuzaa zilipotimia. Manake alipojibiwa haya majibu aliyopewa yalimuumiza na hakuendelea na maombi, akanyamaza kimya, na ni kitu ambacho hakikumfurahisha. Na kwenye hii familia tunafahamu ya mzee Ibrahim, ukoo wa Ibrahim, ni kwamba mzaliwa wa kwanza ndiye ambaye ana kesho iliyobeba family blessings. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo Isaka alitegemea kwamba angeambiwa baraka ya ukoo itaenda kwa mzaliwa wa kwanza, Lakini Mungu anamwambia mkubwa atakuwa mtumishi wa mdogo. Hicho kitu kilimuumiza Isaka. Akanyamaza, akuendelea kuomba. Akarudi nyumbani amekuwa mpore. Rebeka anamuuliza, Habi, hebu niambie nini kimetokea? Aposto, kuna muujiza wowote? Isaka yupo. Mzee, umekutana na nini? Kwani kwenye maombi Mungu amesema nini? Si ulienda kuomba Mungu akanifungua tumbo. Zamu hii Mungu amesema nini? Mzee Isaka yuko. Anaona shida kueleza alichoambiwa ya kwamba mkubwa atakuwa mtumishi wa mdogo. Sasa ningeweza kukueleza vitu hapa, lakini tujifunze kwa kuangalia mambo matatu, itakuwa rahisi kunielewa. Sema amen. Jambo la kwanza, kama unaandika andika. Jambo la kwanza andika, unaweza kuwa na unabii juu yako, juu ya kesho yako. Unaweza kuwa na unabii juu yako, juu ya kesho yako, lakini mazingira bado yakakukwamisha usifikie kesho yako pamoja na unabii ulionao. Unaweza kuwa na neno la ahadi au unabii. Unaweza kuwa na prophecy juu yako. Unaweza kuwa na prophecy juu ya kesho yako. Utanielewa tu, andika. Unaweza kuwa na neno la kinabii juu ya kesho yako, lakini pamoja na hilo neno la kinabii, mazingira, nguvu ya mazingira ikasimama kupambana na huo unabii ulionao. Nguvu ya mazingira ikasimama kupambana na kesho yako. Andika alafu macho ubao, utanielewa tu. Ndio maana mwalimu yupo. Unaweza kuwa na unabii juu yako, juu ya kesho yako, lakini mazingira bado yakakukwamisha usifikie kesho yako pamoja na unabii ulionao. Sasa kwa picha ambayo nataka uipate ni hii, kwamba hawa watoto wawili, maana yake Esau na Yakobo, kabla hawajazaliwa wamezaliwa na unabii juu yao, na kila mmoja ana prophecy ya kwake. Esau unabii alionao, anatakiwa kuwa mtumishi wa Yakobo, na Yakobo ana prophecy juu yake ya kwamba ndiye mwenye kesho ambayo anatakiwa kubeba baraka ya familia, na ni unabii ambao wameupokea tangu wakiwa tumboni. Na tungetegemea kwamba baada ya kuzaliwa, kwa sababu Yakobo amepewa prophecy, amepewa unabii ya kwamba mkubwa atamtumikia mdogo, manake baraka za familia, ile family blessings anayetakiwa kuipata sio Esau tena, anatakiwa kuipata Yakobo. Ningetegemea baada ya Yakobo kuzaliwa maisha yake yangekuwa mepesi, yangekuwa yamenyooka kama lula, lakini haikuwa hivyo, na si watu wengi wanajua. Na kuna watu wengi unaweza ukapewa neno la kinabii ukatembea nalo ukasema Mungu alisema mimi nitakuwa mfanyabiashara wa kimataifa, Mungu alisema mimi nitakuwa kiongozi. My dear, kuwa na neno la kinabii ni jambo la kwanza, na kutimia kwa prophecy iliyoko juu ya maisha yako ni jambo la pili. Na unaweza ukafa prophecy haijatimia. Kwa nini? Hapa katikati mazingira yanaweza yakainuka yakapambana na kesho yako, yakapambana na prophecy ulionayo juu ya kesho yako. Na ndio maana unahitaji kukaa darasani na kujifunza. Kwa mfano, andika kitabu cha Mwanzo alafu tusome hapo. Mwanzo 25. Mwanzo 25 mstari wa 24 mpaka wa 28. Tusome pamoja kwa sauti uone kitu kilichoko pale. Ni kweli Yakobo ana prophecy, lakini kuna mazingira magumu yaliinuka juu yake, ambayo kuna mtu pia uko hapa, ni kweli una prophecy juu yako, lakini cheki mazingira uliyokutana nayo. Cheki mazingira ulionayo. Mwanzo 25 mstari wa 24 mpaka wa 28, na tutasoma pamoja kwa sauti. Kama umepaona sema amina. Sema amina kwa sauti. Aya, twende kwa sauti kubwa. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake, Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamuita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake unamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60, mkewe. Tuweke pozi kwanza hapa huu mstari wa 26. Soma kwa sauti kubwa mstari wa 26. Weka pozi hapo. Emsema baadaye ndugu yake akatoka, amemshika Esau kisigino. Emsema shikamoo Yakobo. Sema kwa sauti, shikamoo Yakobo. Okay. Wale manesi mlioko hapa, nataka mtusaidie hapa, si ndio? Mama anapojifungua watoto mapacha, si huwa mnampokea wa kwanza, si ndio? Mnamfunika na nguo, mnakata na kitovu, si ndio? Mnamweka pembeni, si ndio? Sasa haya maandiko au walikosea? How comes eti Yakobo ametoka amemshika Esau kisigino wakati Esau ameshatoka? Si kama mnaelewa hapo. Esau si ameshatoka. Sasa Yakobo ametokaje? Yaani wakati Yakobo anazaliwa analia mwa mwa, kashika kisigino cha nani? Manesi mtusaidie hapa. Kuna nesi yuko hapa? Hawapo. Leo hawapo. Leo hawapo manesi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilisoma huu mstari nikashangaa sana. Pale juu wameandika vizuri kabisa pale juu, mstari wa 25. Anasema wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote. Kama waliona mwili wote, maana yake alikuwa ameshatoka, si ndio? Lakini wakati bwana mdogo Yakobo anatoka, maandiko yanasema akatoka ameshika kisigino cha nani? Hiyo nakupa homework. Mwambie jirani hiyo ni classwork. Nitakutafuta inbox unipe majibu. Sema amen. Aya, tuendelee mstari wa 27 na wa 28 kwa sauti kubwa, twende. Soma kwa sauti kubwa hata kama we ni Yakobo umeshika visigino vya watu. Ehe. Na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Mstari wa 28 kwa sauti kubwa. Basi Isaka akampenda. Rudia tena kwa sauti kubwa wote, twende. Basi Isaka akampenda Esau. Kwa nini anampenda Esau? Kwa sababu alikula mawindo yake. Ehe. Na Rebeka akampenda. Sema Isaka akampenda Esau. Ukiona uliyekaa naye asemi kwa sauti Muhammad, ni Yakobo anayeshika visigino vya watu huyo. Hama. Sema Isaka akampenda Esau, Rebeka akampenda Yakobo. Sema Isaka alimpenda Esau kwa sababu ya mawindo. Andika hapo kwenye daftari, the power of mawindo. Hallelujah. The power of mawindo, hicho ni Kiingereza cha Kigoma. Andika kwenye daftari lako the power of mawindo. Sema kwa sauti, the power of mawindo. Sema basi kwa sauti Kiingereza cha Kigoma hivyo hivyo. Sema the power of mawindo. Mgeukie jirani yako mwambie the power of mawindo. Mwambie na mwingine tena the power of mawindo. Alafu mwambie macho ubaoni. Sema haleluya. Sasa hapa ndo tusikilizane vizuri. Warokole wengi huwa tunakwamaga hapa. Tunaomba sawa, lakini hatujajifunza the power of mawindo.
na namna yalivyo na nguvu juu ya kesho yako. Wewe una unabii, mimi najua kutumia mawindo. Unisikilize. Kwenye hii familia ya Esau, ya Isaka, aliyetakiwa kusema neno kwa mtu mwenye unabii juu ya kesho ni Isaka. Ndiye anatakiwa kuachilia baraka za familia, si ndio? Lakini aliye na unabii, yani amezaliwa na unabii ambaye ni Yakobo, kwamba mkubwa atamtumikia mdogo. Maana yake ile family blessings haitakiwi tena kwenda kwa mkubwa, inatakiwa kuja kwa mdogo. Huyu Yakobo wakati wa ukuaji amekutana na mazingira ambayo sio mepesi. Anayetakiwa kuachilia baraka anampenda Esau na hampendi Yakobo. So there is no way anaweza akatamka blessings kwa Yakobo wakati anampenda Esau. Na maandiko yanasema sababu iliyomfanya Isaka akampenda Esau sio kwa sababu ni mzaliwa wa kwanza, ila ni kwa sababu ya the power. Sema mkono mtupu haulambwi. Tazame jirani usoni, mwambie mkono mtupu haulambwi. Esau alikuwa na siri kubwa sana ya nguvu ya mawindo. Na maandiko yanasema alikuwa ni muindaji. Kwa akienda kupambana kuwinda, amepambana. Na next time nikija Arusha nitakufundisha tofauti ya Esau na Yakobo. Esau kila anachokikamata kwanza amekitaabikia, amekimbia siku nzima, ametoka jasho, alafu kila anachokikamata lazima kiwe kimekufa, lazima kiue. Kwa sababu yeye ni muindaji, hawezi kukamata mnyama bila kumuua. Tunaenda sawa? Lakini Yakobo yeye chochote unachompa kwenye mikono yake ana neema ya multiplication. Ukimpa mti mmoja, kesho utakuta msitu. Ukimpa kondoo mmoja, kesho utakuta zizi. Ila ukimpa Esau kila kitu yeye lazima aue. Na ndio maana kuna mtu kwa hapa una roho ya Esau, kila kitu ukishika, hata ungeachiwa biashara lazima ife. Na Wachaga mna neema nzuri sana, mnapeana baraka. Una biashara imekuwa, unamleta ndugu yako, simamia ile duka, wewe unaenda kwenye lingine. Mtu ambaye ana roho ya Esau, hilo duka tegemea tu lita rest in peace. Mtazame uliyekaa naye, muulize, are you Esau au Yakobo? Ukiona uliyekaa naye anasema Esau, mwambie wewe ni Esau. Alafu muda hautoshi, maandiko yanasema mpaka majirani wa Esau walichukua ile roho ya Esau. Kwa kama jirani yako uliyekaa naye ni Esau, hiyo roho ya Esau unaichukua na wewe. Kina Esau, haleluya. Esau, haleluya. Hamna. Je, waongo je? Kina Yakobo, haleluya. Ah, mbona vitu vingi vimekufa kwenye maisha yako mpaka wamesha kujua we ni Yona. Hawakupagi tena kusimamia vitu vyao, lazima vife. Kwa hiyo Esau chochote anachokamata lazima kife. Tunaenda sawa? Lakini alikuwa na siri, pamoja na kwamba amekamata kilichokufa, lazima akirudi anakuja na mawindo kwa ajili ya baba yake. Kwa Isaka ni kazee, Esau anakuja, mzee, mzee, nimekuletea kitoweo. Kweli mwanangu, eh? Na mimi Isaka alikuwa ni Mmasai. Asema mwesisi ngai ndarasi umenileteaga kaka kitoweo. Ashenale, ashenale, niletee hapa mwanangu. Kwa Isaka anakula. Kwa sababu Isaka alikuwa anakula mawindo ya Esau. Yani usimwambie chochote juu ya Esau. Ukitaka mgombane na Esau na Isaka, mseme Esau vibaya. Anampenda sio kwa sababu ni mzaliwa wa kwanza, ila the power of mawindo. Na watu wengi hata maofisini, Unakuwa mtu wa kukataliwa au unakosa zile exposure kwa sababu wewe ni Yakobo, hutoagi mawindo. Ila unashangaa mwenzako kila ikija exposure ni Esau. Kila ikija exposure Esau. Kila ikija safari Esau. Kila ikija kikao chenye maokoto Esau. Kikija kikao cha kuwakilisha ambacho hakina maokoto unakumbukwa Yakobo. Unaanza kusema yani huyu bosi anapendelea. Ngoja nikupe mfano wangu utakusaidia. Sema amina. Mwaka juzi tulienda Israeli na mtumishi wa Bwana Tumainieli Mbwambo. Sema amen. Sasa tumeenda Israeli, tumezunguka, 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 tumezunguka. Siku ya karibia na kesho tunarudi kama leo, tukapewa nafasi ya kuzunguka madukani kufanya shopping vitu vya Israeli. Haleluya. Sasa nilikuwa na mtumishi mwenzangu anaitwa Mfinanga. Tumeingia dukani, sisi cha kwanza tunawaza wake zetu, lazima wapate zawadi za Israeli. Haleluya. Sema amina basi, acha wivu. Tumeingia dukani, mtumishi wa Bwana Mwalimu Tumainieli Mbwambo kabla hajamuwaza mke wake akampigia simu mchungaji wake, baba, niko nchi takatifu hapa, niko dukani, tumepewa siku ya kufanya shopping. Baba, ungependa nikuletee zawadi gani? Mchungaji wake akamwambia, mwanangu, fanya kile Bwana anachokuelekeza. Sasa moyoni sisi wengine hata hatukuaga. Si kama mmenielewa? Hatukuaga hata wachungaji wetu. Tunaenda sawa? Kwa Mwalimu Tumainieli akaanza kutukalisha chini, akasema nyie vijana marufuku kununua zawadi za wake zenu kabla ya wachungaji wenu. Akatupiga shule. Ule ufunuo nikaona kama vile umeweki. Nikanunua stora. Stora ni kama hii aliyovaa mchungaji. Yes, yes, yes. Nikanunua stora ya nchi takatifu. Nikamwambia yule muuzaji anifanyie packaging nzuri. Sisi vijana watu tunaita ya kiwokovu. Emsema ya kiwokovu. Manake packaging nzuri. Na yule akajitahidi kweli akaweka packaging. Yaani utafikiri huo mzigo unaenda Ikulu. Kwa baada ya hapo ndo tukanunua zawadi za watu wengine, tukarudi. Tumeshuka tu airport. Nikampigia simu mchungaji wangu kwenye usharika na Osari. Nikamwambia, "Daddy, uko ofisini?" Akasema, tulishuka mida asubuhi asubuhi. Kaambia napita hapo. Nimefika ofisini, sema haleluya. Nikatumia siasa ya kiroho. Kaambia, baba, Bwana asifiwe. Mtoto wako nilikuwa Israeli nchi takatifu. Kaambia nilipokuwa bustani ya Getsemane. Kaambia Mungu alinisemesha usiende mikono mitupu, beba zawadi ya baba yako. Kwa kaambia Mungu alinisemesha kabisa bustani ya Getsemane. Getsemane baba. Si unapofahamu Getsemane? Akasema pale pale ndio Roho Mtakatifu alinisemesha. Nami nikasema mimi ni nani nisimtii Roho Mtakatifu? Kumbe aliyenisemesha ni Tumainieli nani? Mwinji anasema ni Mungu alimtumia. Lakini kuna namna ya kuwasilisha mawindo. Usiende tu mkavu. Mwambie jirani usipeleke mawindo umekauka kama mwanzi. Unafika tu pale, mchungaji, nimeleta zawadi ya Israeli hii hapa. Wewe hata mimi sichukui. Nenda kidogo na sio mbwembwe. Ukisema mbwembwe unakosea. Nenda na maarifa ya kiroho. Sema Mungu amenisemesha. Hebu sema Mungu amenisemesha. Hata Mungu mwenyewe hujawahi kumsikia, muone kwanza. Kwa baba mchungaji akasema kweli mwanangu. Akasema asante Yesu. Yaani kanisa lingekuwa na vijana 10 kama wewe lingeendelea. Angesema mzee, ungejua hizi sio akili za kwangu, hizi sio akili za Kigoma. Alipoona lile box akaanza oria basakandera bushaka. Nikapiga magoti. Ukitaka ujue wanaombaga, haleluya, sema amina kama unanielewa mpaka uwe na D mbili. Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Kuna mtu hajaelewa nilichofanya. Ukitaka ujue wanaombaga, peleka mawindo. Mwambie jirani mawindo.
Yule mzee aliniombea, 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 akanibariki. Nimetoka ofisini, nimeingia tu kwenye gari ile, natoka getini ka message, mwanangu umefika salama? Nikashangaa, mzee ndo nimetoka tu ofisini. Nimefika nyumbani akanipigia simu, mwanangu umefika salama kabisa? Kaambia ndio baba. Kesho asubuhi, mwanangu umeamkaje? Kwa tukafungua ukurasa wa urafiki ambao haukuwa wa kawaida. Na nilikuwa sijawahi kupewa kuhubiri usharikani. Jumapili iliyofuata aliniuliza, mwanangu Jumapili una ratiba gani? Nikamwambia baba sina ratiba. Akasema jiandae utahubiri kanisani. Kule nyuma ndo mtu mmoja amenielewa, wengine hamjanielewa. Kile kibali kimeletwa na maombi au na the power of mawindo? Kimeletwa na maombi au the power of mawindo? Saidia kumtikisa jirani, akikasirika ataniona pale nje tukimaliza kumfanya mnada. Mtikise, mwambie the power of mawindo. Nimesema mtikise, mwinjilisti Robert atanilinda. Yaani ambaye hatoagi mawindo hata anapomtikisa jirani utaelewa tu yuko. Utoagi mawindo wewe. Nimesema mtikise jirani, mwambie the power of mawindo. Tazama jirani, muulize unatoaga mawindo? Anasemaje? Nyie waongo nyie. Kwa mfano kuna makanisa mengine sio kanisa letu. Sema amina. Sema sio kanisa letu. Kuna makanisa ambayo yani mchungaji akisimama kwenye ibada hawezi akamaliza ibada bila kutaja jina la mtu fulani. Mzee Kweka yupo? Mzee Kweka leo amesali. Yani lazima tutamjua tu huyo mzee amesali au hajasali. Tukitoka hapo tunasema yani mchungaji anapendelea. No, inawezekana huyo mzee Kweka akimaliza ibada anaenda kusalimia ofisini. Anasema mchungaji hujambo? Anatoa na nini? Na mawindo. Anatoa na mchungaji, tutaonana pale nje ofisini, tutaonana. Ashenare ndaga uniombe mwe
Upate zaidi ya hizi.
sio nirudishie mawindo.
Hapana, hii mawindo ya mchungaji hii. Nikuombee.
Uniombe.
Upate zaidi ya hii.
Wacha.
Ndio. Kwendo huo.
Pigie makofi mchungaji. Kama mchungaji ataingia kwenye kikao cha kamati ya uinjilisti na misioni, uwe na uhakika mkitafuta mwalimu wa semina ana jina lake tayari. Eti uongo baba? Hebu sema.
Kuanzia hapa hapa.
Hebu sema the power of mawindo. Tikise jirani mwambie the power of mawindo. Hallelujah. Punga mkono wako namna hii. Alafu mwambie jirani mkono mtupu wa ulambwi. Mwambie hawapendelei. Wewe utoi mawindo ndio tatizo. Yaani Mwinjilisti Robert, kuna kamtu hapa kangeweza kutoa hata madirisha matatu. Ila alichotoa nusu dirisha, mpaka Mungu mwenyewe anakuona. Mawindo. Hem, sema mawindo. Sema haleluya. Kuna makanisa mengine hata wazee wa kanisa wanavyochaguliwa ni kwenye michango ya namna hii. Sio kanisa letu lakini, si ndio? Sio kanisa letu. Sisi tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Semeni amina. Sisi tunaongozwa na Roho Mtakatifu kanisa letu. Ila nasemea makanisa mengine. Kukiwa na michango, hata kama huyo mtu amekuja leo leo akasema kwa kweli mimi na familia yangu tutatoa madirisha 7. Kuanzia hapo watatafuta namba yake na watatafuta namna ya kumpenyeza aingie kwenye uzee wa kanisa. Kilichomuingiza sio ukiroho, ni nguvu ya nini? Sio kanisa letu lakini.
Sijasema kanisa letu. Kanisa letu tunaongozwa na roho wa nani? Si mnipigie makofi jamani. Hiyo tuiache, hiyo tuiache. Tuje mfano mwingine. Sema amen. Kwa mfano huyu ni mkurugenzi, labda mimi na Mwinji. Ngoja nikuache, nimuite baba yangu mzee Robert kuja hapa. Huyu kidogo yuko flexible. Kuja hapa mzee wangu. Kwa mfano sisi wote tumeajiriwa labda kwenye kampuni ya huyu mzee, au bosi wetu ni huyu, tuashumu kampuni ni ya mwingine ila bosi ni huyu. Sasa kumetokea safari, katikati ya wafanyakazi labda 100 waliopo, mzee ametuchagua sisi. Tumeenda hiyo safari ina malipo, tumeattend hizo siku per diem, labda tumelipwa 200,000 au 100,000 labda kwa siku kadhaa. Alafu siku ya mwisho, simama hapo hapo mzee. Siku ya mwisho bwana, wakati tunarudi hivi, ukituangalia mimi na Robert, nani anaweza katoa mawindo? Msipendelee. Msipendelee. Hata kama ni mwinjilisti wenu, msipendelee. Yaani mkituangalia sisi wawili, nani anaweza katoa mawindo? Mimi hapa eh? Mwesisi ngai baba. Mwesisi ngai. Sasa simama hapa hapa. Simama tu hapa, uwe na amani. Kanisa wamesema ni mimi naweza nikatoa mawindo. Wewe utayatafuna. Sasa tunamaliza labda hiyo kikao au hiyo safari, mimi nachukua asilimia ya yale mawindo tuliyolipwa naweka kwenye nini? Kwenye bahasha. Alafu tunarudi ofisini. Tunaporudi ofisini, huyu jamaa yeye amefika, hata tu kurudi kwa boss kumwambia nashukuru kwa kuniteua katikati ya wengi, yeye anaendelea zake na maisha, endelea na kazi mzee. Endelea na kazi. Pigeni makofi. Sasa angalia, mimi narudi naambia mzee wangu, Mungu akubariki sana. Asante sana. Katika watu 100 uliniona mimi nafaa. Sio kwa sababu mimi ni mzuri kuliko wengine, lakini ni Mungu tu alikuongoza unipe hii nafasi. Na mimi nikasema nisirudi mikono mitupu, kwa sababu ungeweza kuchagua mtu mwingine. Angalau nikasema nikuletee tu hata haka kidogo ukanywe maji tu mkuu. Asante sana. Asante sana. Next time kumetokea safari, alafu anahitajika mtu mmoja kati yangu mimi na nani atapewa tena nafasi? Kwa nini napewa nafasi? The power of what? Tazame jirani uliyekaa naye ambaye akitokaga safari. Mtazame, mwambie shalom, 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 shalom. Mwambie shalom, shalom, shalom. Mwingine anasema mimi siwezi bwana, siwezi kutoa rushwa. Wewe hiyo sio rushwa. Mimi siwezi kujipendekeza kwa boss. Sio kujipendekeza, ni biblical. The power of mawindo. Tunaenda sawa? The power of what? Of mawindo. Na kuna mtu anaona kuna watu wakitoka tu safari lazima aingie ofisini kwa bosi. Bosi, nimekuletea dumu la mafuta ya alizeti, mpelekee mama akapike. Unafikiri anajipendekeza? No, the power. Na hapa warokole wengi tumekwama. Mimi siwezi kujipendekeza kwa bosi bwana, atanidharau. Endelea na kiburi chako hivyo hivyo. Mwambie jirani, endelea na kiburi hicho hicho. Tikise, mwambie endelea na kiburi hicho hicho. Kitakachofuata utafukuzwa kazi. Halafu taanza hii, yani wanapendeleana, yani wao kwa hapana. The power. Hebu sema the power of mawindo. Hallelujah. Sema amina kama unanielewa. Simaona hata amina hazitoki. Sema amina kama unanielewa. The power. Ukiona ambaye hasemi huwa hatoagi, muhame atakuambukiza. The power. Upande huu mbona msemi? Haya, nyie nyamazeni nione hawa vigogo hawa.
The power. Yaani mnasema kitajiri tajiri. Na waacha. Ngoja nije hapa. The power. Na nyie nyie kina Yakobo nyie. Ngoja nihamie huku regular. Utaona huku watatoa sauti kuliko wote, huku ni regular. The power. Simuona wameweka na kigelegele na makofi. Sasa kuanzia sasa hivi mimi ni mhubiri wa upande huu. Kwa nini? Kwa nini? Na nyie mmenyamaza. Ngoja basi nijaribu tena hao matajiri. Wanaweza wakatoa mawindo baada ya muda. Pale nje watatoa mawindo. The power. Haya, wapigeni makofi hao matajiri. Yaani nyie hata makofi mnavyopiga nyie. Waone kwanza. Haya, ngoja tuwajaribu hao. The power. Pigie Yesu makofi mazuri, haleluya. Nyanyua mikono yako, sema Bwana Yesu, kuanzia leo nipe moyo wa kubariki wengine, moyo wa utoaji. Ondoa moyo mgumu, ondoa moyo wa jiwe ndani yangu. Nifundishe kujua nguvu ya mawindo inavyoachilia kibali katika jina la Yesu. Sema amen. Pigie Yesu makofi mazuri. Andika pointi ya pili. Pointi ya pili. Karibia tunamaliza. Alafu mkiniruhusu nataka tufanye mazoezi baada ya somo. Sawa eh? Hii ni Roho Mtakatifu amenielekeza, ila wakiniruhusu hawa. Tukimaliza somo tunatoa mawindo. Si ndio eh? Ambayo tutakuwa tunaombea kesho zetu na kesho za familia, si ndio? Mbona hamuitiki? Basi hatutoi tena, tumeahirisha. Hatutoi. Yaani hakuna hata aliyesikitika. Watu wa Njilo. Hatutoi tena mawindo. Wangapi sema mwalimu, baada ya somo tufanye mazoezi? Uona mikono. Kina Yakobo nyi. Mwinji Robert. Mwinji Robert, umeona wanavyonyosha mikono? Alafu wanataka kibali. Andika pointi ya pili. Pointi ya pili ni hii. Andika, ulimwengu wowote wa roho huwa unatumia sadaka, kwenye mabano the power of mawindo, kupambana na mazingira yanayozuia kesho yako. Twende haraka haraka tunamaliza. Ulimwengu wowote wa roho huwa unatumia sadaka, the power of mawindo, kupambana na mazingira yanayozuia kesho yako. Ulimwengu wowote wa roho. Nikisema ulimwengu wowote wa roho, maana yake ulimwengu wa giza au ulimwengu wa nuru. Na hapa watu wa Mungu tukubaliane, watu wa giza wametushinda kwenye mawindo. Uongo au kweli? Hata sauti hazitoki. Can I prophesy? Receive a new car in the name of Jesus. Simuona wamechangamka. Ila mawindo wanakasirika. Ulimwengu wowote wa roho, uwe wa nuru au wa giza, unaongozwa na sheria ya mawindo. Na wale wafanyabiashara mlioko hapa mtanielewa. Unafanya biashara na mwenzako hajui mlango wa kanisa, hajui maombi, hajui kuomba, lakini cheki, anajua the power of mawindo. Unashindana na mtu ambaye anatoa makafara. Kwani si tunayasikia kwenye mitaa jamani, huko duniani? Kuna mtu ametoa kafara mpaka ya mtoto ni zezeta. Si kila mtoto mwenye zezeta amemtoa kafara, lakini wapo. Unakuta kitoto kiko tu pale. Sasa si kila mtoto mwenye namna hii amefanya manuva, ila wapo.
Na unakuta amefanya manuva ili apate kibali kazini, ili biashara yake ipate wateja. Na niliwahi kuomba na dada mmoja alikuwa mfanyabiashara wa Kariakoo, ambaye alikuwa anauza duka la nguo, lakini wateja walikuwa wakija wanamshangaa kwenye mtaa ambao wote wanauza nguo. Yule dada alikuwa anaonekana anauza vyuma vya baiskeli kwenye mtaa wanauza nguo. Wakawa wanamcheka, ambia dada, una akili timamu? Unauza vyuma vya baiskeli? Wote hapa wanauza nguo, nani atakayekuja kununua vyuma vya baiskeli hapa? Yule dada asema, acheni mambo yenu bwana, mimi nauza nguo. Alivyokuja kwenye maombi, mapepo ndio yanalipuka. Kumbe wa jirani yake ndiye alifanya manuva. Mapepo yanasema huyo jirani aliangusha basi. Usiniulize aliangushaje, ni mapepo yanasema. Asema zile damu zilizomwagika ilikuwa ni sadaka. Asema ile sadaka ilitolewa kufunga nyota ya huyu dada na kumfanya asiuze, na nyota yake na kibali na wateja wake wote wakahamia kwenye duka la huyu jirani. Kwa hiyo huyu dada anashangaa, watu wanakuja kwenye duka lake, wanasimama, anaangalia, anaangalia, alafu anafanya, alafu anaenda. Nguo ile ile iliyoko pale, anakuja, nguo shilingi ngapi? Hahitaji hata kupunguziwa, ananunua, anaondoka. Huyu dada akawa haelewi nini kimefanyika. Baada ya kuombewa, tumekemea yale mapepo na akasimama na yeye na mawindo. Alivyorudi kwenye biashara yake, mzee mmoja akaja asubuhi siku hiyo. Alivyoingia kwenye duka akamwambia, mwanangu, sasa ndio umeanza kuwa na akili. Akamwambia, mzee, nawe vipi naye? Ambia, muda wote ulikuwa unauza vyuma vya baiskeli mwanangu, sasa hivi ndio umeanza kuwa na akili sasa, na wewe umeweka nguo kama wenzako. Akaambia, leo nitakuungisha. Yule mzee akanunua nguo za shilingi 800,000. Singempigia Yesu makofi mazuri? Na siku ile yule dada aliuza Kariakoo milioni 7 baada ya ukame wa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unakuja hapa tunakuambia toa sadaka, unasema hili kanisa nalo michango imezidi, sadaka zimezidi. My dear, unashindana na wenzako ambao wanajua the power of mawindo. Leo uko ibadani, uko kanisani, sadaka yenyewe umepita kwa mangi kutafuta change. Wao wako makaburini, wako uchi, wanaloga, wamebeba na sadaka ng'ombe, mbuzi, wako hivi. Asionekane na kibali kazini, tunamfunika. We ibadani penye tunakwambia piga makofi, unapiga makofi ya kiheshimiwa. Imba alipo Yesu yote. My dear, usije kanisani na mapozi, cheo chako kiache huko huko. Tunaenda sawa? Na ndio maana kanisani pamoja na cheo ulicho nacho unakaa kwenye benchi hiyo hiyo ambaye na mimi kajamba lile nakaa hiyo hiyo. Tunaenda sawa? Cheo chako acha huko huko. Cheo unacho leo. Simonaga akina Masanja huwa wanaigiza eh? Unaweza leo kama unatembelea gari ya serikali alafu jioni ukaambiwa acha gari hapo hapo ya serikali, huna cheo tena, ukapanda bodaboda. Kwa nini? Hakuna anayejua kesho. Hakuna anayejua nini. Na kwenye haya maisha jifunze kuheshimu watu. Hata kama una cheo kikubwa kiasi gani, heshimu watu. Aliyekupa wewe ni Mungu. Na maandiko yanasema Mungu huinua na Mungu huyo huyo hushusha. Aliyekupa wewe anaweza kampa na huyo ambaye anafagia kwenye ofisi yako, ambaye unapita unampiga mateke, unamtemea mate, unamuona hafai. Mungu anaweza kamuinua.
Kesho akawa bosi wako. Heshimu watu. Anayejua kesho ni Mungu, sio mwanadamu. Anayejua kwamba kesho ataamka au hataamka, hata kama una mabilioni ya pesa, huna garantia kuamka kesho. Maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Anayejua kwamba kesho utaendelea kuwa na hicho cheo, sio wewe, ni Mungu. Ndiye anajua kesho uendelee kuwa na hicho cheo au unyang'anywe, apewe mtu mwingine. Na ukishajua kwamba sio kwamba wewe ni mzuri sana kuliko wengine au umelipa labda mapesa uwe hivyo ulivyo, utakuwa mnyenyekevu. Utaheshimu kila mtu. Utaheshimu hata yule mtu anayefagia kwenye ofisi yako, utamheshimu. Kwa nini? Hujui kesho yake. Na kwa sababu hiyo kwenye haya maisha tuheshimiane. Hujui kesho nitakuwa nani. Mwambie jirani tuheshimiane, hujui kesho nitakuwa nani. Mtazame usoni, mwambie niheshimu, hujui kesho nitakuwa nani. Nani alijua Yusufu atakuwa waziri mkuu wa Misri? Nani aliyejua mtumwa aliyekuwa mtumwa kwenye nyumba ya Potifa kesho atakuwa waziri mkuu? Nani alijua? My dear, heshimu watu. Na mimi nakuombea wewe unayedharauliwa leo, neema ya Mungu ikufunike kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu ikuinue kwa jina la Yesu. Na yule Mungu anayesema anainuaga wanyonge kutoka jaani na kuwaketisha na wakuu, akuinue na wewe uliyedharauliwa, akuketishe na wakuu kwa jina la Yesu. Sema amina kama mnanielewa. Si useme amina. Sema amina. Na wale mabosi mlioko hapa, usiwatendee watu mabaya kwa sababu tu wewe ni bosi au una cheo au una nafasi. Watendee watu mema maada Mungu amekupa cheo au amekupa nafasi. Kwa sababu leo una cheo lakini una kizazi chako. Inawezekana kizazi chako wasiwe na cheo ulicho nacho. Na maandiko yanasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Leo utawanyanyasa wale wanaofagia ofisini kwako, utawakomoa, utawanyoosha kwa sababu una cheo, lakini unaharibia kizazi chako. Hiyo mbegu unayopanda, machozi ya hao watu wanaolia kwa sababu ya nafasi ulionayo na watendea mabaya, wanalia, unawafanyia mabaya bila kujua kwamba na wao wana watoto wanaowategemea. My dear, hao unaowafanyia mabaya wana watoto wanaowategemea. Ni kweli unamchukia huyo unayemfanyia mabaya, lakini kumbuka uzao wake, kumbuka watoto wake. Ni kweli leo utamnyoosha huyo mtu atalia, machozi hayo hayatakuacha salama. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Leo utafurahia, nimemnyoosha, nimemkomesha, ameshika adabu, lakini yale machozi yaliyoanguka kwenye ardhi yasipozaa kwako, yatazaa kwenye kizazi chako. Na ndio maana huwa tunasema tenda mema kwa ajili ya faida ya uzao wako. Wafanyie watu mema hata kama sio kwa ajili yako, kwa faida ya generation yako, kwa faida ya watoto wako. Tenda mema, tengeneza kesho ya watoto wako, tengeneza kesho iliyo njema ya watoto wako. Usiwaache watoto na uadui ambao hauna sababu. Usisababishe watoto maisha yao yote wakalia, kwa sababu apandacho mtu lazima atavuna na chenji. Jifunze kusamehe, jifunze kuachilia. Ni kweli ungeweza kutumia cheo chako kumnyosha mtu, wewe samehe, acha Mungu aliyemuumba huyo mtu, Mungu amnyooshe yeye, lakini sio wewe. Mwambie Mungu, mimi nimesamehe, nimekuachia wewe. Kama upo, mnyooshe huyo mtu. Acha Mungu yeye ndo afanye kisasi. Maandiko yanasema kisasi ni cha Bwana, kisasi kisiwe cha kwako. Tunaenda sawa? Watendee watu mema kwa faida ya watoto wako. Hata kama una roho mbaya kiasi gani, kwa faida ya watoto wako. Leo umenisikia, uokoke kwa faida ya watoto wako kwa jina la Yesu.
Tazama uliyekaa naye, mwambie tunajua una roho mbaya. Na ukiona ambaye hakuambii ndo huyo huyo. Mwambie kwa sauti, tunajua una roho mbaya, ila kwa faida ya watoto wako watendee watu mema. Alafu mpigie Yesu makofi mazuri. Tazame jirani uliyekaa naye, muulize umesamehe? Kuna mmoja anasema, mwalimu wewe hujui yule jamaa alinikosea, lazima nimnyooshe. Sawa, mnyooshe. Kisasi ni juu ya nani? Tunaenda sawa? Punga mkono wako namna hii. Mbona mmechukia sasa? Mbona mmekasirika ghafla? Lakini pia kitu cha mwisho nataka ufahamu, wewe unayechimbaga mashimo kwa ajili ya wenzako wadumbukie. Kuna watu wana roho mbaya hii dunia. Yaani anacheka kwa nje lakini moyoni. Yuda akasome. Yaani hata shetani mwenyewe akasome. Kuna mtu ana roho mbaya, shetani mwenyewe akasome. Na kuna mtu unanisikiliza ni bingwa wa kuchimbia watu mashimo. Na furaha yako ni kuona watu wamedumbukia. Leo umenisikia, ikusaidie. Unachimbiaga watu mashimo. Jifunze kuchimba kashimo kafupi sana ambako siku mabaya yakikurudia ukakamatwa wewe ukatupwa kwenye yako kashimo. Kasiwe kashimo ambako katakumeza, kawe ni kashimo ambako unaweza ukatoka ukaendelea na safari. Kwa sababu maandiko yanasema yeye achimbaye shimo atadumbukia mwenyewe. Na Biblia inasema kwa habari ya Hamani, alitaka kumnyoosha Mordekai, akasema huyu Mordekai lazima ashike adabu, atanijua mimi ni Hamani. Wewe unayetaka wakujue kwamba una cheo, kamuulize Hamani ndugu yako. Hamani alisema Mordekai lazima ajue mimi ni nani, na cheo bwana, mimi na cheo, naheshimika kwenye serikali ya Ahasuero, naheshimika. Mordekai lazima ajue. Akamwandalia msalaba. Ukifika mbinguni muulize Hamani, muulize, hello Hamani, what about msalaba wako? Alafu ongea Kiswahili ya Kenya. Muulize Hamani, ile msalaba yenye uliandaa kwa ajili ya Mordekai, alitundikwa Mordekai au ulitundikwa wewe? Hamani atakwambia emu toka bwana. Alafu itakufundisha kwamba ukiandaa kamsalaba, tengeneza kamsalaba ambako unaweza ukakavunja kabla hawajakunyonga. Chimba kashimo kafupi ambako ukidumbukizwa unaweza ukatoka. Na mimi nakuombea leo, yeyote aliyekutengenezea msalaba umuone kwa macho yako akitundikwa yeye. Yeyote aliyekuchimbia shimo, my dear, utamuona kwa macho yako akitumbukia yeye kwa jina la Yesu. Na Mungu atakuokoa na mabaya hayatakupata kwa jina la Yesu. Biashara yako haitakufa, ofisi yako haitakufa, kampuni yako haitakufa. Yeyote aliyekuchimbia shimo atadumbukia yeye. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kwa sauti kama unanielewa. Gonga na jirani yako mwambie chimba shimo fupi. Gonga na jirani yako mwambie najua unachimbaga mashimo, lakini leo chimba shimo fupi. Hallelujah. Watu wa Arusha sema amen. Lakini pia lazima kuna watu wajue kwamba sisi wengine ni unilogekable. Don't waste your time kwenda kutuloga. Don't waste your time, yani na heshima zako unalala makaburini uchi, unaloga afirisike, afukuzwe kazi, aachike. Don't waste your time kutuloga. Wenzako na mimi ni unilogekable kwa jina la Yesu. Nasema wenzako na mimi ni unilogekable kwa jina la Yesu. Kadiri unavyologa, kawaulize wana wa Israeli. Maandiko yanasema kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka. Kadiri unavyotuloga, Mungu anabadilisha uchawi wako, unakuwa baraka juu ya maisha yetu. Unasema afirisike, Mungu anasema apate neema, aendelee kwenda juu kama tai. Sema amina kama unanielewa. Mungu abadilishe uchawi wao uwe baraka kwenye maisha yako. Mungu abadilishe maneno yao yawe baraka kwenye maisha yako.
Mungu abadilishe kila maneno ya laana wanayosema juu yako, yawe baraka juu ya biashara yako, yawe baraka juu ya uzao wako, yawe baraka juu ya ofisi yako. Wanaonelewa wangesema amina. Oh, maandiko yanasema nanyi kweli mliniwazia mabaya, lakini Bwana aliyageuza kuwa mema. Bwana ageuze kila mabaya wanayokuwazia yawe baraka kwenye maisha yako. Bwana ageuze kila vita ulionayo iwe baraka kwenye maisha yako. Sema amina kama unanielewa. Oh, wanapokusukuma uanguke, Bwana akusaidie usimame kwenye hatima yako. Sema amina kama unanielewa. Ukiona ambaye asemi amina ndo wale wale kina Hamani. Tazama uliyekaa naye mwambie Bwana asifiwe. Tazame usoni mwambie Bwana asifiwe. Alafu nisikilize, sisi wengine, sema ehe. Sisi wengine ndio wale ambao Mungu akitaka kutuandalia meza huwa anahakikisha meza imezungukwa na maadui. Maandiko yanasemaje? Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu machoni pa nani? Tatizo lako unapanikigi mapema. Mungu ana prepare your table. Yaani ndio anaiandaa meza. Atahakikisha yule anayekuchukia wa kwanza amekaa hapa, wa pili amekaa hapa, wa tatu amekaa hapa. Kila mtu ameshika panga. Anasema tumnyoshe. Alafu hapo hapo ndio Mungu analeta ile meza ya kazi, analeta hapo. Wale wale waliosema tuone kama atapata kazi, wanasikia mama amemteua, uteuzi mkeka uliotoka na jina lake limo. Wanasema haiwezekani bwana, haiwezekani. Waandaa meza mbele yangu machoni, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu. Sasa sikia, mtesi mmoja meza moja, watesi wawili meza mbili. Si useme amina. Watesi watatu, watesi wanne. Sasa sikia, kadiri watesi wanavyoongezeka ndivyo na promotion yako inaongezeka. Kadiri watesi wako wanavyoongezeka ndivyo na biashara yako inachanua. Kadiri watesi wanavyoongezeka kwenye ndoa ndivyo na upendo unaongezeka. Sema amina kama unanielewa. Oh, Mungu awaweke maadui zako, waone Mungu anavyokupandisha kwa macho yao. Mungu asiwaondoe mapema. Na ukishakuwa hautawachinja tena maadui zako, kwa sababu wakifa huna meza. Mwambie jirani, wakifa huna meza. Mwambie kwa sauti, wakifa maadui zako huna meza. Kwa hiyo tunawaombea Mungu awaweke, hata kama wana pressure, wana mafibroid, si ndio? Hata kama sijui wana mauvimbe, Mungu awaponye ili wawekwe waone unavyopewa promotion. Waone ndoa yako kwa jina la Yesu. Waone biashara yako ikiongezeka kwa jina la Yesu. Na mimi nakuombea leo, Mungu akuandalie meza mbele yako machoni pa watesi wako kwa jina la Yesu. Wale wale waliosema hawezi kupandishwa cheo, kabla mwaka hujaisha upandishwe cheo, wakiwa wanaona kwa jina la Yesu. Walisema huyu kampuni yake haiwezi kusimama, kampuni yako iongezeke machoni pao, ili ifike mahali waseme hakika ana Mungu. Mwambie jirani, huyu ana Mungu. Na yeyote anayepigana naye anapigana na mkono wa nani? Hebu sema kesho yangu. Sema kwa sauti, kesho yangu. Sema kesho yangu. Alafu mpigie Yesu makofi mazuri, haleluya. Sasa andika na pointi ya 4 alafu nielezee zote pamoja alafu namaliza. Pointi ya 4 taelezea zote kwa pamoja alafu nitakuwa namaliza.
Andika, nguvu ya sadaka huwa inaachilia tukio kwa mtu mwenye neno la kufungua kesho yako. Nguvu ya sadaka huwa inaachilia tukio kwa mtu mwenye neno la kufungua kesho yako, litakalomfanya akutamkie neno hata kama hataki. Ya tatu nimekuambia ulimwengu, ya pili nilikwambia ulimwengu wote wa roho huwa unadai nini? Sadaka. Ya tatu, sadaka inafanya Mungu aachilie tukio ambalo linamlazimisha Isaka wako. Kila mtu una Isaka wako. By the way, kuna mahali huwezi kuingia mpaka kuna mtu ametamka neno juu yako. Wale wasomi tunasema recommendation. Tunaenda sawa? Mwambie jirani, you need recommendation. Hakuna mtu yoyote ameenda mahali popote bila recommendation. Nimekutana na baba mmoja ambaye faili lake lilifika mpaka kwenye meza ya rais awamu ya 5. Lakini wakainuka watu wakachafua faili lake, akasema mheshimiwa huyu hatufai, atakusumbua. Kwa jina lake likaishia mezani. Awamu ya 6 jina hilo hilo likarudi kwenye meza ya mama. Na kuna watu wakafanya recommendation. Huyo mtu akapita. Lakini awamu ya 5 walifanya recommendation, walitamka neno lililofunga kesho yake. Kwa hiyo unahitaji recommendation. Hawa kina Isaka, sema hawa kina Isaka. Sema kwa sauti, hawa kina Isaka. Sema tena kwa sauti, hawa kina Isaka. Bila matukio. Sema bila matukio. Hawasemagi neno kwa Yakobo, kwa sababu wana majina yao kina Esau. Isaka yoyote ana jina lake mfukoni, Esau. Tunaenda sawa? Kwani maofisi yakoje? Wanapotangaza nafasi za kazi wana majina yao kina nani? Kina Esau. Sisi kina Yakobo hakuna anayetujua. Tunaingiaje kwa matukio? Muda wangu hautoshi. Ukisoma andika, utaenda kusoma, lakini kuna mstari mmoja tutausoma, nitakuwa tunamaliza. Andika Mwanzo 27 mstari wa 30 mpaka wa 37. Alafu andika tena Mwanzo 27 mstari wa kwanza, alafu wa 25 mpaka wa 29, nitakuelezea tu, alafu tutasoma mstari mmoja. Na notebook napeleka hapa kabisa. Yaani nirudie. Nikutajie tena, basi narudisha. Hallelujah. Nimesema Mwanzo 27, nenda kasome Mwanzo 27 mstari, andika kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 10, Mwanzo 27 mstari wa kwanza mpaka wa 10, alafu wa 30 mpaka wa 33, alafu utasoma tena Mwanzo 27 mstari wa 25 na wa 26, wa 29. Yani kwa ufupi nenda kasome sura nzima, alafu nitakuwa namaliza. Mwinji namaliza. Namaliza. Sasa macho ubaoni nimalize. To make story short, tunafahamu mama yake na Isaka alisikia mzee Isaka aliposema, Esau kaniletee mawindo ili nile moyo wangu ufurahi nikubariki. Rebeka alifanyaje? Emsema alisikia. Sema kwa sauti, alisikia. Tunakumbuka akamwambia Yakobo, changamka kalete the power of what? To make story short, Yakobo naye akaenda akaleta mwanambuzi, mama akatengeneza, akamletea baba. Sasa ili uelewe hawa kina Isaka ni warafi, wakishakula mawindo, hata kama anajua kabisa kwamba huyu ni Yakobo sio Esau, yeye anatamka neno. Emsema the power of mawindo. Wasomaji wa Biblia tunafahamu Yakobo alipopeleka mawindo, baba anamwambia, mwanangu, leo mbona umewahi? Yakobo anamwambia, Mungu wako amenisaidia. Anamwambia, mbona sauti ni ya Yakobo? Hebu karibu nikupapase. Anampapasa, manyoya ni ya Esau, ila sauti ni ya Yakobo. Akamwambia, baba, mimi ni Esau. Akamwambia, haya, niletee mawindo. Mzee alipokula mawindo, mawindo yakafanyaje? Yakampumbaza. Akatamka nini? Alafu ukienda ule mstari wa 30 na kuendelea, ndiyo Esau naye anakuja, anamwambia baba, tena amekuja amechangamka, dadi, nimeleta mawindo, inuka ule unibariki. Anambia, we, nimeshakula na tayari nimeshafanyaje? Nimeshaachilia baraka na nimeshabariki na haiwezekani tena kufanyaje? Kufutika. Kwa hawa kina Isaka siri yao ni mawindo. Hem, sema mawindo.
Sasa jambo la mwisho, haya mawindo huwa yanatengeneza tukio. Hebu sema tukio. Sema kwa sauti, kuna kina Isaka bila tukio hawatasema neno juu yako. Haya, nenda Mwanzo 27 mstari wa kwanza tu, alafu tunamaliza. Mwanzo 27, na Biblia na yenyewe nitaweka hapa tukishasoma. Haka kamstari unakasomaga kila siku, lakini hujawahi kukasoma kwa staili hii ambayo nitakuonyesha leo. Fungua haraka haraka Mwanzo 27. Mnanichelewesha. Msije mkasema mtumishi alikula muda wetu. Nyie wenyewe ndo mnanichelewesha. Haya, tuliopata tuseme amen. Sema amina kwa sauti. Haya, tusome kwa sauti kubwa, twende. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamuita Esau mwanae mkubwa, akamwambia, mwanangu, naye akamwitikia akamwambia, mimi. Mstari wa pili akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Mstari wa tatu, basi nakuomba chukua mata yako, podo lako na upinde wako, uende nyikani ukaniwindie mawindo. Mstari wa 4, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Rudia mstari wa kwanza kwa sauti kubwa, ndio na utafuta, twende. Na macho yake yamepofuka asione, akamuita Esau. Ishi hapo hapo. Hem, sema ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka ili asione. Sasa nisikilize namaliza. Kila mzee huwa macho yake hayafanyi kazi? Eti kila mzee huwa haoni? Kila mzee huwa macho yake hayafanyi kazi? Kwa nini Isaka? Wengi huwa tunasomaga hapo tunaona tu kama ni fashion. Listen. Mungu alielewa kwamba Isaka kama saa ya kutamka neno macho yake yatakuwa yanaona. Si kama umenielewa? Kwamba kama Isaka macho yake yatakuwa yanaona, Yakobo atasubiri hilo neno mpaka atazeeka. Na Yakobo ndiye mwenye prophecy. Kwa Mungu akasema, Isaka usinisumbue, utabariki ukiwa kipofu. You get my point? Mtazame boss yule kaa naye, mwambie utasaini ile barua ukiwa kitandani umelala mgonjwa. Mtazame usoni, mwambie utapitisha ile barua ukiwa ICU. Maandiko yanasemaje? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Una bosi anazingua kupitisha barua yako, muombe ugonjwa, aende akalazwe, aletwe kaimu ambaye atapitisha barua yako, alafu bosi apone arudi ofisini. Kwani shida gani? Si amezingua kubariki akiwa anaona Bwana? Mbona mseme amina? Kwani si ni Biblia eti kweka? Si ni Biblia? Tu discuss hapa. Isaka angekuwa anaona, unafikiri angetamka baraka juu ya Yakobo? Kwa nini? Alikuwa hampendi, anampenda nani? Tunaenda sawa? Sasa my dear, Mungu ana akili kuliko bosi wako. Mungu ana akili. Akasema Isaka, kwa sababu umejifanya mbishi, hutaki kuelewa prophecy, utalazimika kubariki ukiwa kipofu. Na ndio maana kazee kanauliza, hakaoni, mwanangu, we ni Esau kweli? Yakobo naye akatumia advantage akasema ndio baba. Hebu sema ndio baba. Sema kwa sauti, ndio baba. Na kuna walokole tunazinguliwa na watu wenye maofisi zao. Kuanzia leo bosi yoyote asikuzingue. Anazingua kupitisha chochote cha kwako. Muombe hata safari aende akatembee nje ya nchi, ofisi yake akai mtu. Si useme amina basi. Mpige kitu kizito. Mwambie jirani, nitakupiga kitu kizito utaamini. Mwambie kwa sababu kuna wengine tusipowapiga vitu vizito hawatubariki. Haleluya. Punga mkono namna nikupe mshuhuda wangu alafu nitakuwa namaliza. Wakati niko kazini niliandika barua ya kwenda masomoni, mkuu wangu akawa anazingua kweli kweli. Akaficha na ile barua, kaambia mkuu unijui.
Nikamwandikia barua ya uhamisho. Emsema mwalimu akamwandikia. Nikaandika alafu nikampangia kituo mwenyewe. Alafu nikasaini. Ile barua unajua nilipeleka wapi? Kwenye madhabahu. Nikachukua na mawindo. Kaambia Mungu, huyu jamaa ajue yuko Mungu aliye hai. Kamuulize Nebukadreza. Daniel alimnyoosha akajua kwamba mbingu ndizo zinazofanyaje? Zinazotawala. Nikamwandikia barua kituo nilichompangia cha Mbwinde, yani mahali ambako hakuna umeme, hakuna usafiri, ndio nikamwandikia hicho kituo ili ashike adabu, asichezee watoto wa Mungu. Nikapeleka ile barua kwenye madhabahu na mawindo. Nikaomba, haikupita hata wiki mbili akaletewa barua ya uhamisho kule kule nilikompangia mimi. Unajua alipopokea barua alikuja, haya we kijana, we wa Kigoma, we mchawi wewe, umefurahi? Kaambia mzee, mimi sio mchawi, ni mtumishi, ushike adabu, usichezee watu wa Mungu. Kaambia safari njema, nenda kwa amani, katulie huko. Akaletwa mkuu mwingine, yule mkuu alikuwa mlokore. Siku hiyo hiyo nikamfuata, kaambia mzee, nimeandika barua miaka mingi sana ya kutaka kwenda masomoni. Ambia, miaka yote hujaruhusiwa. Kaambia ambia mbuleta. Saa hiyo hiyo hata hakusoma. Kwani yeye hajitaki? Yeye hajipendi. Akasaini. Nikapeleka kwa afisa elimu akasaini. Mkurugenzi akasaini. Nikapewa nini? Ruhusa. Bila kumpiga kitu kizito uhamisho yule jamaa mpaka leo. Hebu sema Isaka wangu, lazima uwe kipofu ili unitamkie neno. Mtazame uliyekaa naye mwambie, kama wewe ni Isaka wangu unalo, jiandae. Mtazame kabisa usoni, usimwogope, mwambie kama wewe ni Isaka wangu unalo. Hawezi kuzuia kesho yako. Nataka tuombe hapa kwa dakika kadhaa. Wale watu ambao wanasema nina kesho na kuna mazingira yameinuka kuzuia kesho yako, utaona kitakachotokea. Hatuombi maombi mepesi. Nataka tutengeneze vitu vizito hapa. Ukiona mtu yeyote ofisini kwako amehamishwa kama ni Isaka, ujue maombi yamejibiwa. Wengine lazima wa rest in peace. Kamuulize Isaya, anasema alipokufa mfalme Uzia na alimuona nani? Kwa Uzia alisimama kuwa kikwazo juu ya kesho ya nani? Ya Isaya. Kwa kuna mtu anakuzingua, mwandikie tu kwamba Mungu apumzike kwa amani, ili wajue kwamba mbingu ndizo zinazofanyaje. Nyanyua mikono kwa Bwana ukiwa umekaa. Nataka tugawe bahasha zilizoko hapa na zitakapoisha ni hapo hapo. Nataka tusimame na sadaka kwa ajili ya somo hili na kuombea kesho zetu. Tunazo bahasha chache, utakayebahatika na usipobahatika utashika tu sadaka yako tu kwa amani. Na yawe ni mawindo yaliyookoka, sio kila mawindo. Amen. Nyanyua mikono yako juu niombe. Mungu aliye hai, asante kwa sababu umesema na mioyo yetu. Angalia kesho ya dada huyu, angalia kesho ya baba huyu. Anatakiwa kuwa na cheo kikubwa ya alichonacho, lakini kuna vingi vinampinga, kuna watu wamesimama kumpinga. Angalia e Bwana, kesho ya huyu mama, kesho ya huyu dada, kesho ya huyu kaka. Kupitia sadaka hii na maombi tunayoomba leo, tengeneza matukio kwa wale wanaozuia. Amegoma kupitisha barua yake, Mungu tengeneza tukio. Amegoma kumpitisha, tengeneza tukio. Wamegoma kumkubali, kwa sadaka hii tunatengeneza matukio. Na yeyote anayetoa sadaka hii, Bwana, pambana na mazingira yanayozuia kesho yake katika jina la Yesu. Sema amen. Naomba wazee haraka haraka tutunze muda, tugae bahasha. Unahitaji bahasha, sadaka hapa hapa tunatoa. Nyosha mkono juu. Asante. Wazee tufanye chapu chapu, tutunze muda. Asante. Asante, asante. Nyosha mkono, bahasha tunazo chache na wengine utashika tu kawaida. Ni sadaka muhimu sana. Inawezekana ni mama, mume wako anapita kwenye mazingira magumu, unajua kabisa kuna mahali anatakiwa kuwa. Shika sadaka kwa niaba yake kama hayupo. Ni mtoto wako ana struggle kwenye masomo, unajua ana akili lakini ana struggle kwenye masomo, shika sadaka kwa ajili yake, alafu tuombe uone kitakachotokea. Nyanyua ya sadaka juu ukiwa umekatwa, hata usisumbuke, nyanyua juu. Funika macho yako. Tafuatisha haya maombi kwa sauti. Nyosha juu kabisa, endelea kutafakari ungekuwa wapi. Kuna watu mlitakiwa muwe matajiri wakubwa, Kuna mtu ulitakiwa kuwa na cheo, lakini kuna mazingira yanasimama kukupinga. Paulo anasema nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Wako wengi wanaokupinga. Mungu apambane nao leo kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyesimama, iwe ni kwa uganga au kwa uchawi, kupingana na kesho yako, nguvu ya Mungu ipite saa hii kushindana naye. Nyosha mikono juu, sema Yesu. Sema kwa sauti, Yesu, kwa sadaka hii. Sema kwa sauti, kwa sadaka hii iangalie kesho yangu. Sema iangalie kesho yangu. Uliiangalia kesho ya Yakobo. Sema kwa sauti, uliiangalia kesho ya Yakobo. Alipoachilia mawindo, uliinuka kumtetea, ukaachilia tukio juu ya Isaka, akalazimika kutamka baraka kwa Yakobo akiwa kipofu. Sema asubuhi ya leo, sema kwa sauti ya asubuhi ya leo, ninatengeneza matukio ya kiroho juu ya Isaka wangu, mahali popote alipo, mahali popote alipo. Yesu, ikiwa amezuia promotion yangu kupitia nafasi alionayo, sema asubuhi ya leo ninamuhamisha. Sema ninamuhamisha ili ainuke Farao mpya anayemjua Yusufu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Yesu, Isaka wangu leo ninamtengenezea ugonjwa wa wiki 2 tu, ili akalazwe, atokee Farao mpya kutawala kwenye hiyo ofisi anayemjua Yusufu, ili anipitishie barua yangu kwa damu ya Yesu, atakayepitisha maombi yangu kwa damu ya Yesu. Sema Yesu, kila mazingira ya upinzani, sema leo toka. Sema kwa sauti, toka, achia kwa damu ya Yesu. Sema achia kila uganga, kila uchawi unaozuia kesho yangu. Sema achia. Sema kwa sauti, achia kwa jina la Yesu. Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu. Jesus. Sema Bwana Yesu, angalia mawindo haya. Sema kwa sauti, angalia mawindo haya. Kupitia mawindo haya itengeneze kesho yangu, itengeneze kesho ya familia yangu, itengeneze kesho ya uchumi wangu, itengeneze kesho ya biashara yangu. Kuanzia leo upinzani umeondoka, yaliyozuiliwa naenda kuyapokea kwa imani katika jina la Yesu. Isaka wangu kwa mawindo haya hatazuia tena. Mbingu zitamlazimisha atamke neno kwenye maisha yangu litakalonifungulia milango kwa jina la Yesu. Noyo sadaka juu nikuombee. Noyo sadaka juu nikuombee. Baba, na ijulikane maneno haya ni ya kwako, sio ya kwangu. Na nilikuwa na somo la kufundisha leo, lakini nilipofika hapa ulinibadilishia somo ukanipa hili. Manake ulijua ndilo neno la wakati. Na kuna watu wengi wamekwama, kesho zao zimekwama na mazingira. Kuna mahali kuna kikwazo kimesimama kumzuia mtoto wako. Ninaomba leo kwa sadaka hii ondoa hicho kikwazo, ili apate kujua kwamba ibada ya leo na maombi haya ya leo na sadaka ya leo, Mungu uliingia kazini kumtetea. Ninaomba e Bwana, anapotoka tu kwenye ibada hii, miujiza ikaanze kutokea kwenye maisha yake, mikwamo ikaondoke kwenye maisha yake, ukainue kina Isaka wengine watakaosema neno juu yake, Hivyo hivyo alivyo kwa jina la Yesu. Inawezekana sio kina Isaka wanaofahamiana wala waliosoma kidato kimoja, lakini ya Mungu ni kina Isaka ambao wana neno lake ambalo linamsogeza kwenye kesho yake. Nami ninaachilia neema juu ya watoto wako hawa kwa jina la Yesu Kristo. Mazingira yasiwakwamishe tena, uchawi usiwakwamishe tena, uganga usiwakwamishe tena. Asiinuke mtu yoyote wa kusimama kama kikwazo kwenye njia yake tena, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, ikubali sadaka hii ya leo na itakabali sadaka hii katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Sema kwa sauti amen.